Huko tunakoenda mbele, kunapokuwa na mazungumzo ya miradi mikubwa ya kimkakati ya maendeleo kama hii, basi ni vizuri kwa mahusiano mazuri ambayo sekta binafsi tunayo hasa katika wakati huu, basi na sisi tuwe na input kabla ya mazungumzo hayajaanza, lakini hata pale katikati tuweze na sisi kushiriki kutoa input ili tuwe tunavielewa hivi vigezo mapema, kwa sababu leo unakuja kumweleza mtu mambo ya ISO hata haelewi hiyo ISO ni kitu gani na inaanzia wapi na kwenda wapi. Kwa hiyo unajikuta vigezo tu vimekutoa automatically, lakini tukiwa tunashiriki mapema na sisi tunatoa input zetu kwenye haya na tunayaelewa mapema, mnajikuta mwaka mmoja hata kabla mradi haujaanza tayari mmeshajipanga kuweza kutoa hizi huduma na kufikia vigezo vinavyotakiwa. Lakini kwa hili bomba la mafuta, ndugu zangu, muda tunao. Private sector ni lazima tuungane katika hili, tuwe pamoja ndugu zangu, kwenye miradi mikubwa kama hii, kwenye mapesa mengi kama haya, mafitina waga hawakosi. Wanaweza wakawaparanganisha mtoke kwenye hoja ya msingi, mkabaki huku nyinyi mnapigana, wao wanakuja wanachukua kazi. Najua sisi bado tuko nyuma sana kwenye swala la partnership, lakini wenzetu wanaendelea kwa sababu wanaungana. Sasa sisi zile figisu figisu zile hazitatufikisha popote, tuungane. Zile figisu figisu za kibongobongo, unakuta watu wanaanzisha partnership siku moja, ya pili mtu anaendesha kigari kizuri tu kidogo, mtu mwingine anakuja anasema, unaona bwana mwenzio ameshaanza kuendesha kigari, anakupiga huyo, partnership inavunjika. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe kwamba tunaungana na wenzetu. Mmewaona wametoka Uganda kwa umoja, wamekuja kwa wingi, wamekuja ndege nzima imejaa watu, makampuni zaidi ya 100 wamekuja hapa. Sasa wenzetu wanatengeneza partnership, sisi tunataka kwenda mtu mmoja mmoja, ubinafsi kwamba upate yote, mwisho wa siku hata unashindwa. Huu mradi ni mkubwa mno, ukitaka uende peke yako utaenda utapasuka kabisa na tumbo moja kwa moja. Mradi huu ni wa pesa nyingi sana na utapita kwenye vijiji na mikoa mingi sana hapa Tanzania. Unaanzia Tanga na utakwenda kutokea Bukoba na utaingia nchi ya Uganda. Na 80% ya utekelezaji ya mradi huu huko nchini kwetu Tanzania. Wengi wanasikia kuna fursa, wengi wanasikia bomba la mafuta, lakini kila mmoja anajaribu kuangalia atashiriki namna gani kuingia kule kwenye bomba la mafuta, ili wafanya biashara wadogo wadogo, wakulima, wafugaji katika maeneo yote ambayo mradi unapita waweze kushiriki kwenye huu mradi. Ni lazima waungane na wafanya biashara wakubwa, kwa sababu kampuni hizi kubwa za kimataifa hazitatoa tenda kwa watu milioni 1, hazitatoa tenda kwa watu wengi, zitatoa tenda kwa makampuni machache ambayo yanafikia vile vigezo vya kimataifa. Ni lazima tutengeneze minyororo, sio tu katika eneo moja, lakini tutengeneze minyororo katika maeneo yote 13 ambayo yameainishwa, ambayo yametengwa kwa ajili ya Watanzania. Tulizungumza pia swala la sheria ya local content. Tumesema ni lazima tuziharmonize. Wenzetu kule wanaongea local content vingine na sisi huku tunaongea local content vingine. Sisi tunasema local content kampuni ya Kitanzania. Definition ya kampuni ya Kitanzania ni ipi? Ni mtu anaweza kutoka Marekani akaja akafungua kampuni akashiriki kwenye huu mradi, au inatakiwa Mtanzania Mtanzania, au ni namna gani? Kwa sababu tukisema local content kampuni za Kitanzania lazima iwepo definition inayoeleweka. Vinginevyo mnaweza mkajikuta kampuni zimekuja kutoka China, zimekuja kutoka sehemu nyingine, zinakuja kufungua hapa, na ikishafungua tayari imequalify ni kampuni ya Kitanzania. Sasa tujipange nalo hilo, na serikali imekubali kutusikiliza katika hili.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la 7. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English Medium, na ni ya kutwa na bweni, yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la 7 mwaka 2021. Pia shule Imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la 7 kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.